Twalitukuza na kulibariki jina lako Jehova. Katikati ya miungu Bwana haufananishwi, haulinganishwi. Tunakupenda Mtakatifu Mungu uishiye milele. Katika enzi yako Bwana haufananishwi, haulinganishwi na chochote. Wewe ambaye ulitupenda mwanzo, uliyetuchagua mwanzo, sifa na adhama zina wewe. Uliyelitukuza na kuliadhimisha neno lako zaidi ya kila kitu, tunakubariki adhuhuri ya leo. Uabudiwe peke yako na utukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na kushukuru. Amen. Wapigeni waimbaji makofi wanapoketi. Tunalibariki jina la Bwana. Asanteni waimbaji. Asante kwa neema ambayo Bwana anaendelea kuwapa, na apokee utukufu peke yake, ataitwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Namshukuru Mungu adhuhuri ya leo, maana amekuwa mwema kwetu, amekuwa kimbilio, amekuwa tegemeo. Pokeeni salamu za kanisa la KMTC, nilikuwa na hudumu huko, mpokee salamu zao. Ningependa kulileta neno kutoka kitabu cha Mwanzo 37, Genesis chapter number 37. Genesis 37. Genesis 37 mstari wa kuanzia 21. Genesis 37 from number verse 21. Acha nianze mstari wa 19. Genesis 37 verse 19 downwards to probably 22. Nitasoma. Biblia inasema, wakaambiana, yule mwota ndoto anakuja. Njoni sasa tumuue na kumtupa katika shimo mojawapo, na tuseme kwamba mnyama mkali amemrarua. Kisha tutaona matokeo ya ndoto zake. Rubeni aliposikia jambo hili, akajaribu kumwokoa kutoka mikononi mwao, akasema, tusiutoe uhai wake, tusimwage damu yoyote. Mtupeni katika shimo lililoko hapa jangwani, lakini msimguse. Reuben alisema hivyo ili amuokoe kutoka mikononi mwao, kisha amrudishe nyumbani kwa baba yake. Kwa hiyo Yosefu alipofikia ndugu zake, walimfua lile joho lake, lile joho lililorembwa vizuri aliyokuwa amevaa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa tukiongea kuhusu mambo yanayochelewesha maisha ya wapendwa, ama the causes of delay in our lives. The causes of delay in our lives. Mambo yanayotuchelewesha katika maisha yetu. Na tukasema unaweza, sababu moja ni self, wewe mwenyewe unaweza ukajichelewesha. Tukasema sababu ya pili ni nguvu za giza, na tukasema sababu ya tatu ya kuchelewa maishani ama katika maono ama lolote lile ambalo lako unalifanya linachelewa ni washauri wabaya, evil advisors. Tukasema number 4 ni disobedience, kutotii.
Ama maasi, kutotii, disobedience. Number 5 tukasema ni marafiki wanafiki, marafiki wanafiki, unfriendly friends ama unfriendly environment, unfriendly things. Na hapo ndipo tulipofika. Na sababu ya sita ningependa tuendelee, ninaiita the Reuben spirit, roho ya Reuben, the spirit of Reuben, the spirit of Reuben, roho ya Reuben. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya Reuben, ama ukipenda seeking comfort, seeking comfort, just wanting to be comfortable, seeking comfort. Unataka tu uwe tu umetulia tu, unataka tu utulivu tu, seeking comfort. Na ningependa huu ujumbe ueleweke, maana niliwaambia tunaondoka, tuko roundabout na tunaondoka, tunaendeka tukienda mbio na masafa ya juu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Seeking comfort. Kuna watu ambao wanaweza wakaingia kwa maisha yako na wakiangalia vile mambo yalivyo, wanaona ni kama unasumbuka sana, wanaona ni kama unateseka sana, wanakuambia wachana na hili jambo, ili jambo wachana nalo, liweke kando. Ninaita roho ya Reuben. Kwa nini ni roho? Kwa nini naiita roho ya Reuben? Nataka uelewe hivi. Bible inasema ya kwamba chochote ambacho kinatendeka, kinatendeka kwa wale ambao wanampenda Bwana. Chochote ambacho kinafanyika chini ya jua, chochote ambacho kinafanyika duniani, ukiangalia Romans 8:28, chochote hata kama ni nini kinachofanyika, kinafanyika kwa wema wa wale wanampenda Bwana. Kinaweza kuwa kinakufanya ulie, kinaweza kikakufurahisha, kinaweza kikakupa furaha mingi, lakini whatever the matter is, hata kama ni jambo lisilokufurahisha, kama unapenda Mungu, kama unatembea na Mungu, kama Mungu ni rafiki yako, chochote ambacho kitakutendekea kitatendeka kwa wema wako. Na Yosefu alikuwa mtu wa kuota ndoto, alikuwa mtu wa kuota ndoto na kuona maono, na aliota ndoto tofauti, aliota ndoto kadhaa. Na ndoto moja ambayo ililete shida ni ile ndoto ambayo alisema akiwa amekaa na wazazi wake na ndugu zake. Kuna ndoto ambako alisema alikuwa kwa uwanja na akaona mwezi na jua na nyota zote zinamuinamia. Aliposema hivi, babake akamuuliza, yaani Yosefu, unamaanisha mimi na mamako tutakuinamia? Na ikakuwa tu iko hivyo, maana Mungu alimuonyesha hivyo. Na ilitimia baadaye, wakati kuliingia njaa kwa nchi yao, kulikuwa na ukame na njaa ikaingia, kukawa na kiu, hawana chakula. Waliondoka wakienda kutafuta chakula Misri, na wakaenda wakafanya Yosefu ameshafanyika kuwa prime minister Egypt, wakampata kama mtawala. Na kwa sababu walihitaji chakula, hawakujua kama ni yeye, maana wakiwa na yeye alikuwa katoto kadogo, zile nguo alikuwa anavalia wakiwa nyumbani zilikuwa ni nguo za kawaida. Ameenda huko, amekaa miaka mingi, maisha yake imebadilika, amekuwa na madevu, labda alikula akakuwa na kitambi kubwa. So wakienda pale akiwa prime minister, wanaomba chakula, lakini hawajui kama ni yeye. Wanaenda wanamuinamia, wanamuita mfalme. Tunaumia njaa, tunaomba kupata msaada wako. Na nina uhakika wakati aliwafungua macho akawaambia, I am your brother, yule ambaye muliuza kwa Potifa. Hata wao walishtuka, Maana wameshamuinamia wakamwambia tunakufa njaa, tunaomba msaada wa chakula. Ndio wakakumbuka aliwaambia kwa ndoto zake, niliona mwezi na jua na nyota zikiniinamia zote, na ilitimia. Na ninataka uelewe, kabla hajafika kule kukuwa prime minister ama waziri mkuu wa Potifa, wa Farao kule ikulu, kulikuwa na mambo ambayo yalifanyika. Kwanza alirushwa kwa shimo. Waliposema walikuwa wamepanga njama ya kumuua, walikuwa na mpango wa kumuua, na Ruben alimuokoa. Ruben aliposikiza ndugu zake akasikia wakisemezana, tumuue, tumchukue, tumuue na tupake mavazi yake damu, iwe na matone ya damu, na twende tukaambie baba yetu mnyama mwitu amemuua. Lakini Ruben akawasikiza akawaambia, ndugu zangu, tusimwange damu ya ndugu yetu. Badala ya kumuua tumuweke kwa shimo, tumuweke shimoni. Biblia inasema Ruben alikuwa na nia tofauti. Ruben kuna jambo ambalo alikuwa anakusudia, na Bible inasema hivi, anasema hivi mstari wa 21, walisema mstari wa 20, njooni sasa tumuue na kumtupa katika shimo mojawapo, na tuseme kwamba mnyama mkali amemrarua, kisha tutaona matokeo ya ndoto zake. Alikuwa na maadui ambao hawakutaka kuona zile ndoto anaota zikitimia. Wakati mwingine hata ukiota usiambie watu. Wakati mwingine Mungu akuonyesha mambo ya maisha yako, wakati mwingine nyamaza. Unaweza ukaongea na watu ukisema ni ndugu zako, lakini wakakuua. Kama inakuhusu wewe mwenyewe na ile maono ambayo umesema, lazima uchunguze, ujue utamwambia nani. Maana hapa kuna hoja mbili. Kuna ndugu ambao hawana undugu na yeye, maana ni wao hawataki ndoto zake zikitimia, na pia kuna hii roho ya Ruben ambayo iko pale ndani. Wakasemezana tumtupe na tuseme tumuue na tumweke kwa shimo, na twende tukaambie baba na mama mnyama mkali amemrarua, kisha tutaona matokeo ya hizi ndoto zake ambazo anaotaota. Anasema tutamuinamia, tukimuheshimu, tutakaheshimu aje? Mstari wa 21 inasema Ruben aliposikia jambo hili akajaribu kumuokoa kutoka mikononi mwao, akasema tusiutoe uhai wake, tufanye nini? 22, tusimwage damu yoyote, mtupeni katika shimo lililoko hapa jangwani, lakini msimunguze. Bible inasema Ruben alisema hivi ili amuokoe kutoka mikononi mwao, kisha amurudishe nyumbani kwa baba yake. Nataka uelewe hivi vile roho ya Ruben inafanya kazi. Ruben anamuokoa. Na nakumbuka Ruben yule baadaye alilaaniwa. Mnakumbuka? Wakati ukisoma Genesis 49, Ruben alilaaniwa na baba yake. Ruben akasema tusimuue, tumweke kwa tumbo. Anyway, aliokoa maisha yake. Hawakumuua, hawakumwanga damu, hakukuwa na kifo cha mapema kwa Yusufu, alimuokoa. Lakini kuna roho ingine iko ndani ya Ruben ambayo ni kinyume cha hatima yake Yusufu. Biblia inasema ya kwamba alikusudia amuokoe wasimuue, na wakishamuweka pale kwa shimo, ndugu zake wakishaenda nyumbani na ndugu zake, sasa Ruben ajifiche, arudi kule kwa msitu peke yake, ndio akachukue Yusufu ampeleke kwa baba yake. Na ukumbuke ile mpango ya Mungu ameweka, lazima Yosefu Anunuliwe kama mtumwa na Potifa, na ni lazima aende kwa Potifa na akasingiziwe kuwa mbakaji, na atoke pale kwa nyumba ya Potifa aende gerezani kifungo, na akiwa kwa kifungo akatafsiri ndoto ya mfalme, ndiyo atoke pale gerezani akafanyike kuwa prime minister. Lakini ile roho ilikuwa ndani ya Ruben, anataka awe comfortable, anaona anateseka sana, anaona anaumia sana, akakusudia wamweke kwa shimo na amchukue amrudishe kwa babake. Ruben angefanikiwa kumrudisha Yosefu nyumbani kwa baba yake, na Ruben aelezee baba yao kile kimetokea. Baba yake labda angesema, Ruben, nataka sasa, labda maana angetafuta security ikuwe Ruben ako pale kwa nyumba na amelindwa, ama mahali popote anaenda, anaenda na Ruben, na hakuna vile Yosefu angeuzwa kwa Potifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ule mpango wa kutaka awekwe kwa shimo, alitaka kumuokoa asiuliwe, lakini pia alikuwa na nia ya kumrudisha nyumbani kwa baba yake. Ruben angerudishwa nyumbani kama Ruben angeuzwa, angerudi nyumbani. Ile safari yake ya kufanyika kuwa prime minister ilikuwa ni auzwe, aende akasingiziwe na afitiniwe amebaka mke wa mfalme, na atoke pale aende gerezani, na akitoka gerezani aende akatafsiri ndoto na afanyike kuwa mfalme. Roho ya Ruben lazima uwe makini nayo. Kuna watu watatumwa na Mungu, watakusaidia, watakuokoa, lakini uwe makini wasikutoe kwa kusudi lake Mungu. Inaweza ikawa mambo ni mabaya, inaweza ikawa vita ni mingi, lakini wakati mwingine chagua kupigana vita mpaka mwisho wake. Usikubali kutafuta comfort, maana ukiingia comfort zone, ukitaka mambo yaende tu, ukue uko na raha, ukue tu umetulia na hutaki kupigana vita, utaenda ukae, hautakuwa na stress, hautakuwa na uchungu, lakini ile destiny yako ambayo unaenda hautaifikia, maana umeingia kwa comfort zone na roho ya Ruben imekukamata. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tuwe makini na roho ya Ruben ya kutaka kututafutia kuwa comfortable ama kuwa na raha. And that is why I am saying Joseph may not have become the prime minister in Egypt if Reuben had succeeded in bringing Joseph back to his father. Ruben alikuwa na nia nzuri, lakini hakujua kwamba anamtoa Yosefu kwa njia ya barabara yake. Anyway, Ruben alikuwa na nia nzuri ya kutaka kuokoa ndugu yake asiuliwe, number one. Na number two, hakutaka aangamizwe, maana aliona ndugu zake wako na roho mbaya, lakini alitaka kumrudisha nyumbani. Angemrudisha nyumbani, angekuwa amemuondoa kwa the highway to his greatness. Sio kila vita unahitaji uache, sio kila vita unahitaji usipigane. Lazima ujue ni vita gani utapigana, lazima ujue ni vita gani utapigana. Kuna vita hauhitaji kupigana, nakubali. Hebu angalia kitabu cha Deuteronomy chapter number 2. Nataka uelewe kuna vita ambavyo hautapigana. Not every battle unahitaji upigane. Vita zingine wachana nazo, lakini kuna zile lazima upigane, na ndio maana lazima uwe na hekima na maarifa. Lazima ushauriwe na Bwana, ujue ni njia gani ambayo utaenda. Deuteronomy chapter number 2 mstari wa 2, Bible inasema, kisha Bwana akaniambia, umetembea kuzunguka hii nchi ya vilima kwa muda wa kutosha. Sasa geukia kaskazini, wape watu maagizo haya, mko karibu kupita katikati ya nchi ya ndugu zako ambao ni wazao wa Esau, ambao wanaishi Seiri. Watawaogopa, lakini muwe waangalifu. Mstari wa 6, msiwachokoze kwa vita. Angalia hiyo, Sio kila vita unahitaji kupiga, sio kila adui unapaswa kupigana na yeye. Lazima ujue ni vita gani utapigana, lazima uelewe ni vita gani hautapigana. Mstari wa 6 ambayo inasema wape watu maagizo haya. Mstari wa 6 inasema, wa 5, samani, mstari wa 5, msiwachokoze kwa vita, maana sitawapa ninyi sehemu yoyote ya nchi yao, hata sehemu ya kutosha kuweka wayo wenu. Onetha ni kasio kakwikionyae wenyu, ona mwama kuna kau pakwa usyao wa Esau ndimunenga kasio ona kamwe, onetha keana unyae waku kwaku. Musiwachokoze kwa vita. Sio kila vita unahitaji upigane, sio kila vita unahitaji upambane. Mungu akawaambia msiwachokoze uzao wa Esau kwa vita, maana sitawapa ninyi sehemu yoyote ya nchi yao, hata sehemu ya kutosha kuweka wayo wenu juu yake. Nimempa Esau nchi hii ya vilima ya Seiri kama yake mwenyewe. Na akawaambia mtawalipa fedha kwa chakula mtakachokula na maji mtakayokunywa. Bwana Mungu wenu amewabariki kwa kazi yote ya mikono yenu, amewalinda katika safari yenu katikati ya jangwa hili kubwa. Kwa miaka hii 40 Bwana Mungu wenu amekuwa pamoja nanyi na hamkupungukiwa na kitu chochote. Mungu anawaambia nimebariki kazi ya mikono yenu, nimewafanikisha kwa kazi mnazofanya, nimewapa fedha, nimewapa pesa. Kwa hivyo mashamba yao msichukue, msiwanyang'anye chakula chao, maana nimewabariki nyinyi. Nunueni chakula mtakachokula kutoka kwao, ile maji mtakunywa mtanunua kutoka kwao na pesa, maana nimewabariki. Msipigane na wao. Sio kila vita mpendwa lazima upigane, sio kila kitu inakaa unapaswa kupigania upiganie. Elewa ni vita gani ambayo utapigana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini there are battles you must fight by the guidance and the help of the Holy Spirit. Ujue hii vita nitapigana na nitapigana mpaka mwisho. Na mimi nakataa kila njama na roho ya Ruben ambayo inaweza kuwa inakunyemelea. Hiyo roho ninaitoa kwa anga yako in the mighty name of Jesus. Kila njama ambayo inakaa ni kama inakuokoa, lakini kumbe inakaa ni kama inakutoa kwa mpango wa Mungu. Labda macho ya mwanadamu ikikuangalia inaona umepigana vita sana, labda macho ya mwanadamu ikikuangalia inaona umelia sana, lakini pia kunaweza kuwa kuna roho ya Ruben inataka ikutoe hapo. Kuna hiyo vita, ndio kuna baraka yako. Lazima uelewe zile vita unahitaji kupigana na zile vita haupaswi kupigana, maana lazima hizo vita upigane na uingie kwa hatima yako. History ya Kabaluku manwayo penge wayita wa Kabaluku kaendie kethi andula simbeu na kathi kethi andula kathanukia andula kathanuka kaiye mwani ubikia ndula ondu kathanuka itha keivikite ba kathanuka undu ila kathanuka ya mbe ikanoa kathanuka ya keli kaivika ba kathanuka ya kathanu kaivika ba kaivika ba koze bia kakimandula tena onasio ni mbithi sikale. Hiyo roho lazima ikutoke kwa jina la Yesu. Lazima ukatae hiyo roho. Zile vita lazima upigane, lazima upambane nazo mpaka mwisho. Watu wanaweza wakakuangalia kama Ruben wakaona unaumia, lakini hiyo vita ndio iko na destiny yako. Hiyo ndio itabadilisha watoto wako. Ile laana imeingia kwenu, ni wewe ambaye utaondoa hiyo laana. Tuache kuongea kuhusu laana ya ukoo, tuanze kuongea baraka za ukoo. Bwana Yesu apewe sifa. We kataa kukua comfort. Hii roho ya Ruben ya comfort seeking spirit, hiyo roho lazima utokane nayo. Kama hutaki kuangana hii roho ya Ruben ya kukua tu comfortable, taka kutafutia tu comfort. Hata vile tunalea watoto wetu siku hizi kuna shida. Hutaki mtoto achoke, ni hii roho ya Ruben. Hutaki kuwafunza kuwa responsible kwa maisha, ni hii roho ya Ruben. Naye mwana wako akaime yona ndi mudhenia ati hakuna siku moja atawahi shika njembe ande akalume. Hiyo roho ni mbaya.
Kuna wakati utaondoka duniani, na kama haukuwafunza kukuwa responsible, kama haukuwafunza kukuwa responsible na maisha yao, wakati utaondoka utawaacha kwa shida. Wacha watoto wako waoshe vyombo, hata kama uko na maid, mtoto wako aoshe vyombo kwa nyumba, afagie nyumba. Mimi huyu huwa nafagia hapo nje na yeye, nampatia ufagio hapo kwa kuku, tunaenda kufagia mavi ya kuku na yeye. Ninajifunga mask, anavundua ile nyingine na mamake anamfunika mask, asingiwe na vumbi. Tunaenda kufagia nyumba za kuku na yeye. Nikifagia hapo nyumba nje kwa barabara, nampatia ufunguo, kifagio, mimi niko na kile kingine. We must train our children. Kuna mambo utafanyia watoto mpaka ile siku itatesa wakomae. Kuna vitu huwezi ukawaamulia. Uliwafundisha kitu ikishindikana, wachana nayo, kuja. Kazi ikikaa ni ngumu, mboye kana hayauka. Kitu kikaa ngumu, kapapa, wachana nayo, kuja. Kuna vitu hawezi ukaacha. Sasa ile wakati ataingia kwa ndoa, afunge harusi, aseme sitaachana naye mpaka mauti tutenganishe. Sasa nayo hiyo utamwambia kababa achana nayo, kuja. Halo? Hii roho ya kutafuta comfort lazima tuachane nayo. Maana itakuchelewesha kuingia kwa hatima yako. Itakuchelewesha kuingia kwa mpango wake Mungu. Lazima useme ninakataa roho ya Ruben, ninakataa hii roho ya kukaa nimetulia. Tena sasa ikamukuta ni Yesu si ikauteke hivyo, ikamukuta ni Yesu. Wewe wajua hata wewe. Na ile shida ulipitia, by the way ulikuwa unaona kama wazazi wanakuchukia, lakini you know, saa hii unajua walikuwa wanakusaidia. Now you know. Kuna ni kama wanakutesa lakini hawakutesi. Kuna mambo unafanya sahihi kwa sababu ya vile ambavyo ulilelewa, uliwekewa msingi mzuri. Hii roho ya comfort lazima tuikatae. Hii roho ya Ruben ni dangerous sana. Kuna mtu mmoja nilihubiri injili na yeye. Then nilikuja Kitui hivi 2016 na 2017 nilikuwa nahubiri na yeye. Na mimi kawaida yangu napenda maombi ya kufunga na kuomba. Maana niliwaambia maombi ni kama sabuni. Maombi ni sabuni inaosha maisha yako. Maombi ni sabuni inasafisha biashara yako. Maisha ni sabuni inasafisha ndoa yako. Na kuna shida zingine, kuna uchafu mwingine wa nguo, ukifua na Omo, hata kama ni Ariel, unaambiwa ati mwosho mmoja, hata hiyo mwosho mmoja haitoangi hizo madoadoa, lazima utafute Jik na uweke. Sasa kufunga ndio Jik. Lazima usok hiyo shida, lazima uweke Jik ambayo ni kufunga. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, aina hii ya mapepo haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Walikuwa wameomba lakini haitoki. Kawaambia type hii inahitaji jiki. Aina ya uchafu inahitaji jiki, kufunga na kuomba. Huyo mtu ikafika mahali, na alikuwa mchungaji, ni reverend. Wale mnamjua, sorry, shauri yako. Sasa ikafika mahali akaniambia, wewe hii maombi yako unaombanga kila mwezi, unafunga, unakaanga kila wakati unafunga, ni kuomba. Hii maombi yako kwani haishangi? Ni nini unaombeanga? Ikafika mahali alikuwa anafunga kuku. Ikafika mahali ikakuwa sasa akatafuta hotpot, akanunua hotpot za kunileteanga. Sasa akakuwa nikiwa tu kwa nyumba pale picnic, ninakaa, mlango wangu umebishwa, nimeletewa kuku fry. I'm telling you a true story. Alianza kuniuliza, hii maombi yako unaombanga hizi, unaombeanga nini? Kumbe prayer and fasting yangu inamsumbua pia, inakoroga vitu zake. Si kila mtu anakuambia umeomba sana Mungu amesikia, anamaanisha Mungu amesikia. Sidanganywe. Kuna roho ya Ruben inakutafuta. Kamua nakanga nimekaa tu kwa nyumba kakukufurahi. Na kaka mtu wa boda kakukufurahi. Na kaka kwa boda kakukufurahi. Mimi nilijua kumbe hii ni njama zinakuja, napatia majirani. Ile siku alijua Aliniongelesha vibaya. Aliwajia na matanga jirani, aliniongelesha vibaya. Na hapo ndio shida zilianza zingine, mpaka akanifukuza. Ni kuniletea kuku si ati kwa sababu niko bachelor na ananipenda ati niko bachelor sina mtu wa kunipikia. Unaweza fikiria ni kwa sababu niko bachelor ananipikia chakula aniletee. Kwa sababu niko hapa. Ni kwamba ambao nasema your will be done. Vile unataka ifanyike. Sio kila wakati lazima utafute urafiki. Kuna vita lazima upambane na liwe liwe, watu wanaweza wakakuhurumia. Haleluya. Genesis. Na hii roho ya delay ilikuwa inatafuta Joseph. Reuben alitaka kuchelewesha hii destiny yake Joseph. Na kwa sababu hii roho ya delay inatafuta Joseph, bado ilimfuata. Angalia chapter 40. Genesis chapter number 40. Kwa tumesema jua ile vita ya kupigana, si kila vita ni ya kupigana, lakini jua ni gani ya kupigana na ni gani sio ya kupigana. Genesis chapter number 40 verse 14. Genesis chapter number 40 verse 14. Bible inasema hivi. Huyu ni Joseph anaongea na mpishi mkuu. Lakini wakati mambo ni wakati ako kule gerezani. Sasa ameshaenda kwa Potifa, akauzwa kwa Potifa kama mtumwa, akaenda kwa nyumba yake, akazingiziwa ya kwamba amebaka mke wa mfalme na akakamatwa akapelekwa gerezani. Sasa akiwa pale gerezani kulifanyika nini? Kuna watu wawili walilutwa kifungo kutoka ikulu na akainterpret ndoto zao. Lia verse 14. Josefu akamwambia, verse 12. Josefu akamwambia, hii ndiyo maana yake. Matawi matatu ni siku tatu. Katika siku hizi tatu Farao atakutoa gerezani na kukuweka tena kwenye nafasi yako. Nawe utaweka kikombe cha Farao mikononi mwake kama vile ulivyokuwa unafanya ulipokuwa mnyweshaji wake. 14. Lakini wakati mambo yako yatakapokuwa mazuri, unikumbuke, unifanyie wema, useme mema juu yangu kwa Farao, ili niondoke huku gerezani. So Joseph ameambia huyu cup bearer wa mfalme, maana alikuwa amefanya makosa na kwanza akarushwa gerezani mahali Josefu alikuwa. Akatafsiri ndoto yake ambayo alikuwa ameota, akamwambia hata kama umewekwa hapa utarudishwa tena pale, uende ukaendelee kumnywesha mfalme. Ni wewe ambaye utakuwa unamnywesha mfalme, na ukirudi kule unikumbuke, uniseme wema kwa mfalme, kusudi nitoke hapa gerezani niweze kutoka niende zangu. So ukiingia huko usinisahau. Hata nyinyi mnaambianga watu hivyo, unasaidia mtu kuingia kwa jambo fulani, unamsaidia kufanya jambo fulani, ukamwambia wewe ni sawa, Mungu akubariki na usinisahau. Anakuambia mimi sitakusahau, nitakukumbuka. So Yusufu akaambia huyu jamaa, akamwambia lakini wakati mambo yako yatakapokuwa mazuri unikumbuke, unifanyie kama, unisemee wema, useme mema juu yangu kwa Farao ili niondoke huku gerezani. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 10, 23, nataka niruke to verse 23. Amemwambia amkumbuke. Angalia verse 23 inasema hivi: pamoja na hayo mnyweshaji mkuu hakumkumbuka Yosefu, bali ya kutaka kumchelewesha kukua kwa ile safari ya kuingia ikulu, hiyo roho ikaruka ikamfuata huko gerezani. Baada ya miaka miwili kamili kupita, Farao aliota ndoto. Tazama, alikuwa amesimama kando ya mto Naili. Na huo ndio ule wakati sasa mfalme aliota ndoto, na sasa his cup bearer, mnyweshaji mkuu wake, akamwambia kuna mfungwa fulani ambaye ni wa kipekee, ukiota ndoto inatimia. Niliota ndoto nikiwa na ule mfungwa mwingine, na vile tuliota Aliniambia ndoto yake, alituambia ndoto yake ilimaanisha atanyongwa, na alinyongwa, na akaniambia mimi nitarejeshwa hapa ikulu, na nikarejeshwa. Vile tu alituambia ndivyo ilifanyika. But that is now after 2 years. Aliambia huyu mnyweshaji wa mfalme, ukienda huko unikumbuke na uniseme mazuri, unisemee mema, lakini akaenda akasahau. Sasa hii kitu ilikuwa revisited after 2 years. Maana hii roho ya delay ilikuwa inamtafuta Josefu. Kwa hivyo lazima tuwe makini na tukatae hii roho ya Reuben isiingie kwa maisha yetu. Number 7, sababu ya saba ya kucheleweshwa kwa maisha, sababu ya saba ya kucheleweshwa kwa maono, sababu ya saba ya kucheleweshwa majibu ya maombi yetu ni discouragement. Discouragement, kuonewa, oppression. Discouragement, affliction and oppression. Kuvunjika moyo, kuteswa na kuonewa. Oppression, kuonewa. Discouragement, kuvunjika moyo. Wapendwa, hakuna mtu ambaye havunjiki moyo. Hakuna mtu ambaye anaweza akaniambia hapa hajawahi vunjika moyo. Na wengine mioyo yetu imevunjika mara mingi, labda imevunjika hata mara elfu, na inavunjika kwa mambo ambayo things that matter in life. Bwana Yesu apewe sifa. Discouragement is another cause of delay. Saa hii kwa mfano, uko unataka kufanya jambo fulani, nataka kwenda safari, na nimesimama kwa njia, sijaenda main stage, nimesimama kwa njia, kwa barabara. Nangojea gari inibebe iende niendako, na nikiwa nimesimama, kila gari inakuja ninasimamisha na nifanyia hivi, imejaa. Ingine inakuja nasimamisha, unaonyeshwa aje? Ama nakuchapia matatu, imejaa. Ya tatu inakuja nasimamisha, imejaa. Unaweza ukavunjika moyo ukasema, wacha nirudi nyumbani, nitaenda kesho. Wacha nirudi nyumbani, nitaenda kesho. Na labda ile gari ya nne sasa inakuja. Hiyo gari ya nne inakuja, ndio inakuja na imebeba watu na imebaki tu kiti moja. Kiti yako tu peke yako ndio imebaki. Na ushasema sasa gari ya kwanza nimesimamisha nikaambiwa imejaa. Ya pili nimesimamisha imejaa. Ya tatu nimesimamisha nikaambiwa iko hivi. Sasa unasema wacha mimi niende nyumbani, inaonekana leo watu ni wengi. Na kumbe ile gari next ndio iko na siti yako. Na wewe ushavunjika moyo, umeenda nyumbani. Vile umeenda nyumbani, ile kitu ulikuwa unaendea utaifanya the following day. Kama ulikuwa umeomba ruhusa, kama ulikuwa umefunga biashara yako hiyo siku uende safari, haujauza hiyo masaa umekuwa kwa barabara, haujauza. Sasa vile umerudi, hata labda uliambia marafiki unaenda mahali fulani muhimu sana, unaogopa kurudi kwa duka wakuuliza kwani kumefanyika nini, au utaenda kwa duka. So hiyo siku pia hautauza, utaenda kwa nyumba. So unapata maono yako ya duka imechelewa, maana kuna faida injaingia. Na namba 2, ile kazi ulikuwa unaenda kufanya pia unjaenda kufanya, umevunjika moyo ukaamua kurudi nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima tukatae roho ya discouragement. Mkristo ambaye anaombea jambo fulani, unaweza ukaomba, na vile unaomba sana, unafika mahali unaomba, unaona shetani amekuinukia sana. Vile unazidi kuomba, unaona shetani anakupinga sana, mpaka unashangaa hii maombi naombanga sinjibiwangi. Badala ya mambo ya kuwa mazuri inaharibika, unavunjika moyo, unaacha kuomba, shetani anakushambulia vizuri. Sasa wakati utaamka na useme wacha nikajaribu kuomba tena, wakati utaenda kwa Mungu, mahali uliachia kuomba, hapo ndio utaanzia tena.
Na labda utaanza kuomba shetani akiwa amekushambulia vibaya zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima ukubali kupigana vita bila kuvunjika moyo. Exodus chapter number 5. Exodus chapter number 5. Exodus chapter number 5 verse 1 to 2, then 6 to 9. Exodus, je, nisome kuanzia verse 1 to 9 haraka haraka. Exodus 5 verse 2, verse 1 to 9. Baadaye Musa na Aroni wakaenda kwa Farao wakamwambia, hili ndilo asemalo Bwana Mungu wa Israeli, waruhusu watu wangu waende ili waweze kunifanyia sikukuu huko jangwani. Farao akasema, huyo Bwana ni nani hata nimtii na kuruhusu Israeli uende? Simjui huyo Bwana, wala sitawaruhusu Israeli waende. Ndipo Musa na Aroni wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Sasa turuhusu tuwe na safari ya siku 3 ya jangwani ili tukamtolee Bwana Mungu wetu dhabihu. La sivyo aweza kutupiga sisi kwa tauni au kwa upanga. Lakini mfalme wa Misri akasema, mbone ninyi Musa na Aroni mnawachukua watu waache kazi zao? Rudini kwenye kazi zenu. Mstari wa 7, mstari wa 5. Kisha Farao akasema, tazama sasa watu hawa ni wengi, nanyi mnawazuia kufanya kazi. Siku hiyo hiyo Farao akatoa amri. Sikia sasa, Musa na Aroni wameambia Farao, tunataka kuondoka safari ya siku 3, twende tukamwabudu Bwana Mungu wetu na tumtolee sadaka huko. Ona vile Farao anasema, mstari wa 7. Tangu sasa Farao aliita wasimamizi wao, akaambia wasimamizi wao wa Israeli, akawaambia, tangu sasa msiwape hawa watu nyasi za kutengenezea matofali, wao wakusanye nyasi zao wenyewe, lakini watakeni kutengeneza matofali kiasi kile kile cha mwanzo, kiwango kisipunguzwe. Wao ni wavivu, ndiyo sababu wanalia wakisema, turuhusiwe twende kumtolea Mungu wetu dhabihu. Fanyeni kazi kuwa ngumu zaidi kwa watu hao, ili kwamba wakazane na kazi na kuacha kusikiliza uongo. Basi viongozi wa watumwa na wasimamizi wakaenda wakaambia watu, hivi ndivyo Farao asemavyo, sitawapa tena nyasi. Yaani hao watu wa Israeli ile matofali walikuwa wanatengeneza na kuyachoma, iko hivi ya kwamba walikuwa wanaletewa maji, wanaletewa nyasi, wanaletewa mawe na kokoto ya kutengeneza matofali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Musa na Aroni walipokuja wakamwambia Farao, tunataka utuachilie tuende safari ya siku 3, tuende tukamwabudu Bwana. Yaani Farao akamuuliza, huyu Bwana mnayemwambia ni nani? Na mimi simjui. Huyu Bwana ndiye nani ndio niwaachilie muende mkamwabudu? Na Farao akaita wasimamizi wake akawaambia, hawa watu wamekuwa wavivu, hawa watu wamekuwa wanyonge, wanasema ati waachiliwe, wamekuwa idle, hawafanyi kazi vizuri, wamekuwa idle sana, wanataka waachiliwe waende wakaabudu. Na kwa sababu wanaona ni kama hawana kazi ya kutosha, kuanzia leo ile maji mnawachotea msichote, ile nyasi mnawaletea msiwaletee, ile kokoto mnawachotea msiwachotee. Watakuwa wanaenda kunjikatia hiyo nyasi, wanaenda kunjichotea hiyo nyasi, wanaenda kubeba hiyo mawe wanajiletea. Na ile matofali wanapaswa kutengeneza kila siku, msipunguze. So wakasema tufanye maisha yao kuwa magumu mpaka iwe hawatamani kwenda kuabudu Mungu. Ongezeeni kazi yao, increase your oppression on them, oppress them the more, ongezeni oppression. Angalia verse 22 vile inasema, Verse 22 inasema hivi: Musa akarudi kwa Bwana na kumwambia, E Bwana, mbona umewaleta watu hawa, umewaletea watu hawa taabu? Kwa nini basi ukanituma mimi? Mpaka hata Musa ameanza kulalamika, umeongeza. Nilipoenda kumwambia Farao atuachilie tukaabudu, badala ya kutuachilia alifanya kutuongezea kazi. Badala ya kutuachilia, yani ni kama hata Musa pia anavunjika moyo. Nataka uangalie discouragement inaingia kwa moyo wa Musa. Wachungaji pia hupatwa na discouragement. Usionange ni wewe peke yako unahitaji kuombewa. Hata wachungaji huvunjika moyo, hata wachungaji hubeba mizigo, wakasikia wamebeba sana, mpaka Musa akaenda akauliza Mungu, mbone Bwana umetuletea taabu? Mbona umeleta taabu nyingi kwa watu hawa? Mbona ukanituma kwa, ungetuma mtu mwingine, au ungenituma niende nikawaokoe? Una mstari wa 23, tangu nilipomwendea Farao kuzungumza naye kwa jina lako Bwana. Tangu nilipoenda nikaongea na Farao in your name, O Lord. Kutoka ile tangu nilimuongelesha in your name, amewaletea taabu watu hawa, nawe kamwe hujawakomboa watu wako. Inawezekana kuna watu ambao ukiwaambia umeokoka ndio watakutesa zaidi. Kuna watu wakijua umeokoka watatafuta vile watakutesa vizuri. Kuna boss akijua umeokoka atajua vile atakuumiza moyo wako. Kuna watu ambao unakaa na wao kwa ofisi, wakijua umeokoka ndio watajua vile wanakutesa, wanaweka discouragement kwa maisha yako. Na kama ulikuwa unatafuta promotion, unaweza ukaachana nao useme after all, wale watu wanapasa kunisaidia kupata promotion wananichukia. Hii roho ya discouragement kama hauko makini inaweza ikachelewesha safari yako. Angalia chapter 6 hapo tu mbele. Exodus chapter 6 verse 6. Exodus 6 verse 6. Bible inasema hivi: kwa hiyo waambie Israeli, mimi ndimi Bwana, nami nitawatoa mtoke katika kongwa la Wamisri. Nitawaweka huru mtoke kwa watumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa pamoja na matendo makuu ya hukumu. Mstari wa 9, Bible inasema hivi, mstari wa 9, Bible inasema hivi: Musa akawaarifu Waisraeli jambo hili, lakini hawakumsikiliza. Kwa nini hawakumsikiliza? Bwana amesema niko na mpango wa kuwaokoa, niko na mpango wa kuwatetea, niko na mpango wa kuwaondoa kwa mikono ya watesi wenu. Mpaka Musa akiwaambia, Mungu ameniambia atakuokoa. Mungu amekwambia atakuokoa, mpaka wanashangaa ataniokoaje? Hata hali inaendelea kuwa ngumu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine sisi wachungaji tunakuwa na wakati mgumu. Unaomba na mpendwa na ulimwambia Mungu amesema, amesikia kilio. Unaomba na mpendwa na ulisikia Mungu vizuri na ukamwambia Mungu amesikia kilio chako. Mungu amesema atakutendea. Mungu amesema anakuokoa. Na vile mnaendelea kuomba, badala ya mambo kuwa mema yanaendelea kuwa mabaya zaidi, mpaka anakuuliza, uliniambia Mungu ataniokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mara nyingi naambianga watu, mtu anaweza kuambia anataka kutoa sadaka, unamwambia wewe kwanza usitoe, wewe kwanza enda, wakati Mungu atakutendea utakuja kutoa hiyo sadaka. Maana anaweza kuja akakwambia, ulikuja ukaniambia ukaniondolea unabii, kumbe ulikuwa ni unabii wa uongo. Ulikuja ukanichocha, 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 ukaniambia umesikia Mungu vizuri na mambo ni hii imechelewa, itafanyika lini? Kwani itakuwa namna gani? Mpaka unashinda utawajibu namna gani?
Wakati mwingine Mungu anaweza akakuambia, akakuongelesha, lakini kwa sababu kuna discouragement kwa maisha yako, unaweza ukakosa kuelewa ujumbe wa Bwana. Hao watu wameteswa, waliongezewa kazi, wakanjikatie nyasi, wakanjichotee maji. Mpaka sasa Musa akiambiwa na Mungu, enda waambie nitawaokoa, enda waambie nitawatoa kwa utumwa. Ona sasa mstari wa 9 vile anawaambia, chapter 6 Exodus verse 9. Inasema hivi, Musa akawaarifu Waisraeli jambo hili, lakini hawakumsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu ya maumivu makuu ya moyoni na utumwa wa kikatili. Unaweza ukawa umepitia mambo mazito, hata wakati Mungu anatumana kwako unakosa kuelewa Mungu ametumana kwako, unakosa kusikia ule ujumbe Bwana anakupatia. Na kama hautachukua ujumbe wa Bwana, kama hauamini ujumbe wa Bwana, wakati utaamini ndio Bwana ataanza kushughulikia. Kwa hivyo unaweza ukachelewa because of discouragement. Watu wamepigwa vita, umesimamiwa na rungu, ukisimama unagongwa na rungu, unaambiwa wira ni wira, kazi imeongezeka, na unakuja unaambiwa Mungu amesema, mpaka anauliza, kwani huyo Mungu wako ni alikuambia ututue huku? Kama ni alikutuma, mbona kazi inaendelea kukua ngumu zaidi? Nataka sasa hiki kizazi tuko sasa, angalia sasa kwa hii nation ambayo tunaishi, wanaweza kukuuliza kwa nini unatuweka box? Ni box tu unatuweka. Tuseme ati Mungu alikutuma utuokoe huku, na badala ya kuokoka, badala ya kupata ukombozi, tunaendelea kuteswa zaidi. Kwani huyu Mungu wako ni type gani? Na discouragement ikiingia, hata wakati umetumwa kwa maisha ya mtu, kama ameshavunjika moyo, kama discouragement imeingia na utumwe kwa mtu, anaweza akakuwa amezoea shida mpaka ukimwambia Mungu hivi ndivyo anasema, anaona zile shida amepitia, aone ule ujumbe unampatia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo discouragement na affliction na oppression inaweza ikachelewesha maisha yako. Ninaamurisha kila roho ambayo inakuvunja moyo iondoke kwa maisha yako in the mighty name of Jesus. Kila roho ambayo inakuvunja moyo, hiyo roho naiondoa kwa maisha yako. Bwana akemee kila roho ambayo inakuonea mpaka unaanza kushuku yale ahadi ambazo Mungu amekupatia. Hiyo roho ambayo inakuvunja moyo ikuondokee kwa jina la Bwana. Kombolewa katika ile roho inayokuvunja moyo na uweze kujitia moyo. Usikubali kuvunjwa moyo wako. Usikubali kukata tamaa, maana hata ukikata tamaa, ule wakati utajinyanyua uinuke, utaanza tu mahali uliachilia. Hiyo ndio shida ya discouragement. Hiyo ndio shida ya discouragement. Ukibeba mzigo mzito na usikie ni mzito na useme imenichosha, na uachilie mzigo yako chini na ukae hapo kando na uanze kulilia hapo kando ya hiyo mzigo. Ukianza kulilia hapo kando ya hiyo mzigo, kama haina mtu mwingine wa kuibeba, na wiwe wale ya kuwete bandu ya go wale ya kubija bamusyo liundu ya na manda balokoma, wewe kaa chini na mzigo yako, wewe lia machozi iishe, na wakati utaacha kulia oneza nibia oneza wikito vingilitia vingilitia bibike muzi nunu yitavikite muzi ndwi ya na numanda balokoma. Maisha yako lazima uyashughulikie bila kuvunjika moyo, maana mahali umeachia, wakati utajitia moyo utaanzia hapo tena. Na kama ulikaa chini miaka 2, umejichelewesha miaka 2. Kama ulikaa chini miaka 3, umechelewa miaka 3. Hata kama ni hiyo biashara, unaweka biashara, angoo yako anakuja anakopa vitu zote na alipangi, unafunga biashara, unaenda nyumbani. Wewe tia bidii, enda ufungue biashara tena. Hata kama ni ndugu yako akuja akope vitu na akope vitu mingi sana na akose kulipa, maandi wote wanakujanga kukopa kwako mango. Hata mamako anakwambianga nilikulea.
Anabeba sukari kilo 10. Usivunjike moyo. Wewe tafuta, enda uanzishe tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Usivunjike moyo, endelea kusonga mbele, endelea kuenda mbele, maana ukivunjika moyo na ukae chini, unaweza ukafanya biashara unaingia hasara. Usife moyo, rudia tena, pata hasara, tafuta pesa ingine, anzisha. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ukiacha maono yako inaendelea kuchelewa, maono yako ndio inachelewa, ile maono ambayo umebeba inachelewa. Usikubali kuvunjika moyo. Hata dada yangu, inawezekana umechumbiwa na watu, mtu wa kwanza akakuchumbia, hakukuambia alikuachia nini, alinyamaza tu na akaenda. Kukakuja mwingine akakusingizia kitu haiko na akaenda. Akakuja watatu akakuchumbia na akaondoka, hakukuambia ni nini. Hata mwingine akakuja, labda alifanya dhambi nawe, na baada ya kukunyanyasa, baada ya kukupumbaza akafanya dhambi na wewe, ndio akakubuti, akakuacha akaenda. Usiseme sitaolewa, nitakaa peke yangu. Bado utaolewa in the name of Jesus. Hizo maroho zinaweza zikakuvunja moyo. Mimi kuna msichana mmoja nilidate, watu wangu hawajui, na nikamdate, alikuwa KU. Na sasa akaamua kunitembelea wakati mmoja, na alipoamua ameamua kuja kukaa kwa nyumba. It's a true testimony. Ameamua kuja kukaa kwa nyumba yangu kama siku 3, siku kama 4. Na sasa ikabidi nipime mambo sasa, kutakuwa aje mama Afia. Ilibidi Ibrahim niamue hii game itaenda aje. Na ako determined kutoka KU hakuje kwangu nikiwa hapa Machakos. Kaamua kukuja. Na Mungu mnasikiza injili bado mmeinamia mbele. Aliamua kukuja hiyo visit. Nilikuwa nakaa kanyumba ka one by one self confused. Ni mnaitanga single room. Sasa alipokuja nilikuwa na rafiki yangu mwalimu, na alikuwa ameolewa a lady, na alikuwa na maid. Sababu ni rafiki yangu, nyumba yake ilikuwa nyumba self contained. Mimi nikawaima, nikampigia simu because sasa ameniambia ameondoka. Ameondoka. Ameondoka pale Ruai. Gari ni hiyo nye, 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 nikamwambia, my sister, nitakuwa mgeni wako. Ilibidi nitafute because huyu mtu nampenda, sitaki kumvunja moyo, sasa itakuwaje? Naambia wewe kuja tu. Mbona unakataa? Nani anakaanga hapo? Kama mimi siwezi nikakuja, nani anakujanga? I'm telling a true story. By the way, Francisca huyu dada alikuja. But kitambo afike alipata kitanda changu akina mattress, nishabeba nikapeleka kwa huyo mwalimu rafiki yangu. Nikamwambia my girlfriend is coming. Na sasa akikuja nitaongezea pesa kwa mbili zako tukua tunakula hapa na hiyo mattress nalala hapa sitting room kwako. I am telling you a true story. Takuwa nalala hapa kwako. And that is what I did. Kuna damage lazima uziangalie na uangalie ile damage itaingia kwa maisha yako. Na hiyo time bado nahubiri the other day 2013, sio mbali. Bado nahubiri. Ibidi tuame mpaka nihamishe mpaka akitambua kitanda yangu ina mattress, nimeshabeba iko kwa huyo friend yangu. Halo, niliona hapa tukikaa pale kitaumana. Ibidi nihame na mattress na blanket na bed sheet tuhamie huko. Because huko, I'm sorry, there will be no movements. Na unajua kukuwa na movements zitasikika. So I had to look for a way out to survive.
I'm telling you a true story. The following day nilienda kwa ATM machine. Tulikaa hapo kama siku tatu. Siku ya nne akatuambia anataka kurudi. Tukamchukua na huyo mwalimu tukaenda naye KCB ya Machakos, tukasimama kwa ATM, tukamwonyesha, tukatoa 13,000 fare ya kurudi na pesa yake ya mahitaji. That is the last day I saw that lady. Hata mpaka wa leo as we speak, I have never seen her. Vile alienda, hajawahi chukua simu zangu. Halo. Najaribu kuwaambia wale ambao mnachumbiana, wale mnachumbiwa na mnachumbiwa. Hata sisi wachungaji tumepitia mambo. Usione ni wewe peke yako. Huyu alienda na 13,000 yangu na nilikuwa hustler. Alienda na 13K yangu yote na nilikuwa hustler. Tumepitia mambo, si nyinyi peke yenu. Watu wengine mnaona maybe ulienda kwa mchungaji fulani unaona akakutia moyo na akakutia moyo vizuri, ukasikia umetilika moyo mpaka ukasikia uko na nguvu. Maybe Mungu alimprepare in that way, ndio anajua kuna watu atamleta. Mungu anajua kalenda yako vile inakaa, na kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mhudumu, Mungu anajua wale watu ambao atakuletea kwa njia yako. Mambo mengine Mungu anakupitishia ndio akupatie experience, ndio akupatie spiritual education, anakupatia masomo ya kiroho ambayo hautasomeshwa kwa college, ambayo hautapewa kwa university, ndio akutengeneze, ndio wale watu ambao watakuja kwa maisha yako ujue vile utawaelekeza, ujue vile utawashauri. Bwana Yesu apewe sifa. Halo, usikubali kuvunjika moyo. Bwana Yesu atukuzwe. Sababu ya mwisho ambayo nitaongelelea ni level of spiritual maturity. Level of spiritual maturity. Level of spiritual maturity. Kiwango chako cha ukomavu wa kiroho. Umekomaa namna gani kiroho? Hapa kuna watoto kadhaa. Kuna yule mtoto wa Charity, kuna huyu mtoto wa Catherine Gloria amekaa hapa. Wote ni watoto, lakini kuna chakula Blessing anaweza kula, huyu Gloria hawezi akakula. Kuna chakula Gloria anaweza kula, lakini huyu mtoto wa Sister Agnes hawezi akakula hicho chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Na saa hii mimi niamua kubariki governor na shamba, niamua kununulia shamba saa hii. Kama niko na uwezo naweza mnunulia shamba na iwe ni urithi wake, lakini hiyo title deed naweza mpea. Nikimpatia hiyo title deed, ataenda awashe ile njiko ya mamake nayo, ama aone njiko mamake imezima, aende aweke hapo ndio moto wake vizuri, maana hajui hiyo ni nini. Kuna vitu ndio viingie kwa maisha yako, lazima uwe na ukomavu fulani. Every promotion, hata ukitaka promotion, kila promotion iko na qualifications. Unless ni grace ya Mungu inaongea, unless ni huruma ya Mungu imekutembelea, unless ni neema ya kipekee ya Mungu imekushukia. Kila promotion iko na qualification. There is a certain level of maturity. There is a degree of maturity or knowledge or understanding or wisdom you should have. Bwana Yesu apewe sifa. God may delay a promise. God may delay a blessing for you to grow up because hujaonyesha maturity. Vile nimesema tu, naweza nikanunulia gavana shamba, nataka iwe yake, lakini saa hii sasa nikampea hiyo title deed, ajui hiyo ni nini, hajui gharama yake, atatembea achilie hapa kwa barabara, ama atoke nayo aende arushe kwa dustbin.
Iende ikarushwe na uchafu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie Wagalatia 4, Galatians chapter number 4 verse 1. Na uwe makini wapendwa, haimaanishi kila kitu ambayo imechelewa kwako haimaanishi hauna maturity. Tunaangalia all these causes of delay, ndio uulize Mungu akufungue macho uelewe ni kitu gani kinachelewesha ile maono ulio nayo. Haimaanishi unaweza kuwa hata una discouragement, inaweza ikawa pia roho ya Ruben haiko, inaweza ikawa ni self, ama ikuwe sio self, ni demonic powers. Hizi causes zote, unless umebeba shetani ni wholesale, haziwezi zikawa kwa maisha yako zote. No way. So nikifundisha simaanishi hizi vitu zote ndio zimekuchelewesha kwa ile maono umebeba. Lazima uambie Mungu akupe kuelewa, ambie Mungu akushauri uelewe ni wapi kuna shida. Nilisema njuzi, hata ukienda hospitali siku hizi watu wameacha kupewa dawa ovyo ovyo. Ukienda hospitali kwanza unapimwa, unafanyiwa uchunguzi, ujulikane ni nini iko na shida, ndio ukipewa dawa upewe dawa ambayo inastahili. Lazima uambie Mungu akusaidie ujue diagnosis, ujue shida iko wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Wagalatia 4 mstari wa kwanza, Bible inasema hivi, Galatians chapter number 4 verse 1. Lile nisemalo ni kwamba wakati wote mrithi bado ni mtoto, hana tofauti na mtumwa, ingawa ndiye mmiliki wa mali yote. Yeye huwa yuko chini ya uangalizi wa walezi na wadhamini mpaka ufike wakati uliowekwa na baba yake. Vivyo hivyo na sisi tulipokuwa bado watoto wadogo, tulikuwa utumwani chini ya taratibu za kawaida za ulimwengu. Angalia hiyo maandiko. Vivyo hivyo na sisi tulipokuwa bado watoto wadogo, tulikuwa utumwani chini ya taratibu za kawaida za ulimwengu. Lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, when time matured, lakini ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea zile haki kumiliki za kufanywa watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia hii maandiko, angalia verse 7. Kwa hivyo wewe si mtumwa tena, bali ni mtoto. Kwa kuwa wewe ni mtoto, kwa kuwa wewe ni mtoto, kwa kuwa wewe ni mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Tena nirudie hiyo mstari. Kwa hivyo wewe si mtumwa tena, bali ni mtoto, kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu amekufanya wewe pia kuwa mrithi kwa kupitia Kristo. Zamani mlipokuwa hamjui Mungu, mlikuwa watumwa wa viumbe ambavyo kwa asili si Mungu. Lakini sasa kwa kuwa mumemjua Mungu, au zaidi mumejulikana na Mungu, inakuwaje mnarejea tena kazi zile kanuni za mwanzo zenye udhaifu na upungufu, mnataka ziwafanye tena watumwa? Ukiangalia hapa inasema hata Yesu alitumwa wakati fulani. Yesu hakutumwa any time. Wewe kama ni mtoto na uwe umeandikiwa kurithi mali, huwezi ukapewa hiyo mali mpaka ukomae, kama bado wewe ni mtoto. Na utakaa chini ya wasimamizi wanakuangalia mpaka kwanza ukomae, ukue, you have mental maturity, physically so to speak. Mtoto mdogo hata kama ameachiwa mali mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni mali mingi aina ya pesa ameachiwa, hiyo pesa anaweza akawekewa kwa fixed account mpaka akomae, afikie kiwango ambacho anaweza akakuwa na the right judgment na kuelewa financial principles. Ndio sasa ataruhusiwa kuweza kuwithdraw ile pesa kwa account.
Lakini kwanza lazima akomae, awe si mtoto tena. Lazima tufikie kiwango fulani cha ukomavu. Unaweza ikawa wewe ni master, lakini kama hujakomaa unakuwa kama wewe ni mtumwa ukiangaliwa na watu. Angalia 1 Corinthians 13 verse 10 to 11. 1 Corinthians 13, 1 Corinthians 13 verse 10 and 11. 1 Corinthians 13 10 11 inasema hivi: kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunatoa unabii kwa sehemu, lakini ukamilifu ukija, yale yasiyo kamili hutoweka. When that which is perfect appears, the imperfect disappears. Lazima ukubali the imperfect you iondoke, so that ile fashion ya perfect you ingie, the child you iondoke na the mature you ingie, ya kwamba hautachelewa kwa maisha. 1 Corinthians chapter number 3 verse 1 to 3. 1 Corinthians chapter number 3 verse 1 to 3. 1 Corinthians chapter 3 verse 1 to 3. Ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa kiroho. Vile vile Paulo anaambia hii kanisa, maana walikuwa wana ukomavu fulani. Alichelewa kuwafundisha mafundisho fulani kwa sababu akiwaangalia wamepungukiwa, kuna ukomavu wa kiroho hawana. Ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa kiroho, bali kama watu wa mwili, kama watoto wachanga katika Kristo. Niliwanywesha maziwa, wala si chakula kigumu, kwa kuwa hamkuwa tayari kwa hicho chakula. Naam, hata sasa hamko tayari kula chakula kigumu. Ona, Paulo ako na jambo liko na yeye, na wale watu wanataka kuwafundisha hayo mambo, kuna ukomavu wa kiroho hawana. Inabidi kwanza atulize mwendo, kwanza aende polepole, maana kuna ukomavu fulani hawana. Anawaambia sikuwaongelesha kama watu wa kiroho, maana mlikuwa wana ukomavu. Niliwaongelesha kama watu ambao bado wako kwa mwili. Hili ni kanisa, yaani mambo fulani yanaweza yakachelewa, maana kuna ukomavu ambao mtu ana. Anawaambia niliwanywesha maziwa, na wapatia tu maziwa ya kiroho, maana hamjakomaa kiwango cha kupatiwa chakula kigumu cha kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa hii nikianza kufundisha about giving, kwa mfano hapa nikianza kufundisha about giving, unajua giving sio maziwa. Nikianza kufundisha about kutoa, hiyo sio maziwa. Kuna watu maybe wataacha kuja kanisani waseme apostle ameanza kukua money minded. Lakini ni kanuni za Mungu za kutoa. Alimwambia Ibrahimu, enda unitolee mtoto wako. Kuna watu ukiwafundisha kuhusu kutolea Mungu, wengine wataona umeacha ile injili takatifu. Anyway, watu ni wabaya siku hizi. Injili imegeuzwa, lakini imaanishi kwa sababu injili imegeuzwa ukweli usihubiriwe. Nikianza kuhubiri kuhusu kutoa, kuna watu wataona hapa mambo imebadilika. Na hata wakati mwingine hata angalia kwa makanisa mingi, nimekuwa kwa kanisa several, unapata ile siku mko na mchango kanisani, hiyo siku watu hawakujangi. Kwa nini? Kiroho hawajakomaa. Hiyo kutoa inawasumbua, wanaona kama ni mzigo, maana wao katika Kristo bado wako na utoto wa kiroho, hawajaelewa. Paulo anawaambia sikuwaongelesha kama watu wa kiroho, bali katika mwili. Na anawaambia ya kwamba niliwanywesha maziwa wala sio chakula kigumu, kwa kuwa hamkuwa tayari kwa hicho chakula. Unafikiri Paulo alikuwa anaongea chakula ambacho tu ugali na maziwa? Ukiangalia, do you think Paulo alikuwa anaombea kwa kuwapatia maziwa ile ya Brookside ama ile ya Kamoli ama githeri? Kuna jambo Paulo anasema Bado nawanywesha maziwa. Kuna mafundisho nahitaji niwapatie, lakini bado hamjakomaa. Anawaambia ninyi bado ni watu wa mwilini, kwa kuwa bado kuna wivu na magombano miongoni mwenu. Je, nyinyi si watu wa mwilini? Je, nyinyi si mwaendelea kuwa watu wa kawaida? Ndio maana umesikia nikisema mara kadhaa, wapendwa, tukatae ukawaida. Anawaambia si nyinyi mwaendelea kuwa watu wa kawaida, yaani ukawaida, yaani nyinyi ni watu ambao mko na wivu. Dada zangu, ukiona dadako amenunua ile dress iko kwa fashion, unaanza hata kusalimia, hutaki salamu zake juu amevalia dress mpya. Wacha wivu, hautabarikiwa maana uko na wivu. Ukiona amevalia kiatu mpya, hata hutaki kwenda kuendanisha na yeye sokoni juu ako na kiatu mpya, hautabarikiwa, uko na wivu, haujakomaa. Jaribu ukomae, mwambie you are smart. Mungu anakuinua pia. Ukisikia jirani yako amepata kazi mzuri, usimuonee wivu, mwambie congratulations, mwambie Mungu akubariki. Lakini kama unamuonea wivu, badala ya kumwambia kongole, badala ya kumwambia unaendelea vizuri, Mungu amekubariki, hata hutaki kwenda, hata akikununulia soda, unamwambia leo nimefunga na ufungi. Paulo anawauliza, kama bado mko na wivu, nyinyi ni akina nani? Nyinyi si mko mwilini? Si mmeanza kukua watu wa kawaida? Ule ukawaida uko duniani lazima tujitenge na. Ukiona ndugu yako anaendelea vizuri, ukiona watoto wake wanaendelea vizuri, furahia mafanikio yao, furahia baraka zao, wacha wivu. Paulo anawaambia nyinyi bado kama mko na wivu, nyinyi ni watu wa mwili. Unaweza ukachelewesha kuinuliwa na Mungu maana hujakomaa. Wengine ukiona wengine wameinuliwa inakuuma, haujakomaa. Mungu anangoja ukomae, usherehekee ushindi wa watu wengine, ndio Mungu na yeye akuinue pia. Ukipata ndugu yako amenunua baiskeli mpya, uko na shida. Ukiona jirani yako watoto wake wanaendesha baiskeli, inakuuma. Hata mabaiskeli makuba. Sasa Mungu atakuinua lini ununulie wale wako? Mwambie mnunuliwa baiskeli ni nzuri, baiskeli yako ni nzuri, appreciate. Lakini kama watoto wa jirani yako wakinunuliwa dress mpya inakuuma, Mungu hujakomaa, uko na utoto wa kiroho, komaa, Mungu akuinue. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninamalizia Waebrania 5. Waebrania 5 mstari wa 7. Kama hujaonyesha ukomavu, mambo fulani yanaweza kosa kuingia kwa maisha yako, maana hujaonyesha ukomavu. Waebrania 5 mstari wa 7. Waebrania 5 mstari wa 7. Bible inasema katika siku za maisha ya Yesu, should be 9. 9. Acha nianze kwa ndio tupate flow vizuri. Katika siku za maisha ya Yesu hapa duniani alimtolea maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi yeye awezaye kumuokoa na mauti, naye Mungu akamsikia kwa sababu ya kutii kwake na unyenyekevu. Ingawa alikuwa mwana, alijifunza utiifu kutokana na mateso aliyoyapata, na akiisha kukamilishwa akawa chanzo cha wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Naye amewekwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona Yesu ingawaje alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa mwana, lakini alijifunza kutii kutokana na mateso aliyoyapata. Kuna mateso Mungu atakupitishia kama ile ya Joseph. Atakuruhusu upitie hiyo mateso, maana kuna jambo anataka kuweka kwa maisha yako. Na hiyo mateso, ukikataa hiyo mateso, ukiacha hiyo mateso, ukitaka kukua comfortable, Hiyo baraka ya Mungu haitaingia kwa maisha yako. Inasemekana ya kwamba mstari wa 8, ingawa alikuwa mwana, alijifunza utiifu kutokana na mateso aliyoyapata, na akiisha kukamilishwa, alipopitishwa kwa mateso na akakamilishwa. Yesu alikuwa anateswa mpaka hapo mstari wa 7, alikuwa anaenda kuomba akiwa na machozi, analia, analia mbele za Mungu, maana ile mateso anapitia. Anamuomba yule ambaye anaweza akamuokoa, na akasikiwa kwa sababu ya unyenyekevu na utiifu wake. Na alipokwisha kukamilishwa, alipokwisha, when he was perfected, when he was made perfect, akawa chanzo cha wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Yesu alipokwisha kukamilishwa ndio alipatiwa, nasemanga alipewa jina iliyo juu ya majina yote. Nataka ndio apewe jina iko juu ya majina yote, alisulubishwa msalabani, ndio hiyo heshima iingie. Kuna mambo Mungu atayapitisha kwako, na hiyo mateso ndiyo barabara ya kuingia. Na kama hiyo mateso utayaepa, kama hiyo mateso utayakimbia, useme hii mateso siitaki, sitaki kupitia, na utaki kupigana, pigana vita ya hiyo mateso, pigana mpaka ushinde, utokelezee. Usikimbie, uache, usitoke kwa uwanja wa vita, pigana, vumilia hiyo mambo magumu, vumilia hiyo aibu, vumilia hiyo matukano, vumilia hiyo aibu iingie vizuri. Wacha hiyo aibu ikupate. Wewe ng'ang'ana, pigana vita vilivyo vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Pitia kwa hiyo mateso. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, hata mume wako akiingia kwa mpango wa kando, wewe usiende kwa mpango wa kando, vumilia, vumilia. Kuna siku itafika, heshima itaingia kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali useme ndio amekuwa na mpango wa kando, pia mimi nita revenge, nitatafuta wangu, kwani mimi ndio mchache? Si ako na wake, pia mimi nitajisoti. Vumilia hiyo mateso. Haujui Mungu atakufanyia nini. Mungu hamwachi mcha wake. Yesu alipitia mateso. Mstari wa 10 nasema, naye akawekwa na Mungu kuwa kuhani mkuu wa mfano wa Melkizedeki. Tunayo mengi ya kusema kuhusu habari ya ukuhani huu, lakini ni vigumu kuyaeleza kwa sababu ninyi ni wazito wa kuelewa. Kwa hakika, ingawa mpaka wakati huu ingewapasa kuwa waalimu, bado mnahitaji mtu wa kuwafundisha tena hatua za awali za kweli ya neno la Mungu. Mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Maana yeyote aishiye kwa kunywa maziwa bado yeye ni mtoto mchanga, hana ujuzi katika mafundisho kuhusu neno la haki. No, unaweza katika mahali ukasikia. Maana sasa nilikuwa nauliza Mungu asubuhi, nipatie hii kufunga ya March tutaweka wapi? Hii wiki ya prayer and fasting ya March tutaiweka wapi? Mtu ambaye hajakomaa utasikia kwani tunashindianga kufunga na kuomba? Kwani si na mawe hatuizingi njaa? Huyo anawaambia, huyo ni mtu ambaye muelewe hichi ndicho kiwango chake na umtie moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anawaambia niko na mambo mengi ya kuelezea kuhusu ukuhani wa Yesu, lakini nyinyi ni vigumu kuelezewa, maana bado nyinyi ni wazito wa kuelewa. Kwa maana anayeishi kwa maziwa bado yeye ni mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. 1 Corinthians 14:20. 1 Corinthians 14:20. 1 Corinthians 14:20. 1 Corinthians 14:20. Bible inasema, ndugu zangu, msiwe kama watoto katika kufikiri kwenu. Afadhali kuhusu uovu muwe kama watoto wachanga, lakini katika kufikiri kwenu muwe watu wazima. Bwana Yesu apewe sifa. Ukomavu inahitajika. Kuna mambo Mungu hata yaruhusu yaingie mpaka tukomae. Kuna mambo Mungu amekukubalia. Kuna baraka Mungu amekukubalia. Naweza unaomba Mungu, Akupe kazi, lakini Mungu anaangalia, naona ukiwa na hii kazi utakuwa na kiburi mingi sana, maana hujakomaa. Haujui kuwa na kazi ni baraka yake. Haujui kuwa na kazi haistahili uwe na kiburi. Unaweza kuwa unatafuta promotion, lakini Mungu anajua nikikupatia hii promotion utaanza kuringia watu, utaanza kudharau watu, utaona watu sio kitu, mpaka Mungu anangoja upate ukomavu. Akuwe amekuinua lakini bado umenyenyekea. Ikuwa anaendelea kukuinua lakini bado umenyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza unaomba jambo fulani lifanyike, lakini Mungu anakuangalia, anaona ili jambo likiingia litakufanya uanguke, linaweza likakufanya ukose ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukomavu wapendwa ni jambo lazima tukomae, tuonyeshe ukomavu, tusimame. Wapendwa, ni vizuri tuonyeshe ukomavu wa kiroho. Ni vizuri tuambie Mungu atupatie kukomaa, maana kuna baraka ambazo haziwezi zikaingia mpaka wakati ambao tutaonyesha ukomavu, mpaka wakati ambao tutakubali. Na nimewaambia wapendwa, tuwe makini, uelewe ni vita gani unapaswa kupigana na uelewe ni vita gani haupaswi kupigana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuwe na roho ya hekima, lazima tuwe na roho ya upambanuzi, tuweze kuelewa mambo jinsi yalivyo. Lazima tuelewe na tukomae na mambo yashike vizuri. Iwe kama ni dhambi, mtazamo wako na dhambi ni kama mtoto, lakini katika kufikiria kuhusu mambo, kufikiria kuhusu maisha, kufikiria kuhusu kiroho, unafikiria kama mtu mzima. Lakini kwa dhambi usikuwe kama mtu mzima, kwa dhambi uwe kama mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo mengi inaweza ikachelewesha maono yetu. Safari ambayo tunaenda inaweza ikacheleweshwa. Mambo haya tofauti yanaweza yakachelewesha maono tulio nayo na mipango tulio nayo mpaka wakati ambao tutaonyesha ukomavu. Unaweza ukajichelewesha mwenyewe, unaweza ukachelewesha na roho ya Ruben. Unaweza wale watu ambao wanahitaji wakusaidie ndio wamekusahau. Yusufu aliambia yule mnyweshaji mkuu wa mfalme, alimsaidia akatafsiri ndoto yake na akarudi tena kuwa mnyweshaji wa mfalme, akakuwa the chief cupbearer, akarudi na akamwambia unikumbuke. Huyo alikuwa ni kama destiny helper, alikuwa ni kama destiny connector wa Joseph. Na Joseph akamwambia unikumbuke na uniseme mema, niseme mazuri. Lakini alienda kule, alienda akamsahau. Labda wale watu ambao wanahitaji wakuombee, labda hawakuombei. Labda wale watu ambao wanapaswa kuzalisha maono yako hawafanyi hiyo kazi. Hata wale watu huzaa wanakuwa na midwives. Wale watu wakienda kwa maternity ward, hata bila hii kizungu injakuja ni kwethia wana ekisya mauthi utetheesya mundu kusya no nginya ukulie Ngai Ngai ekisya makwa maiva ala maendelete kundetheesya kusyaa mawoni ala ninamo wako wapi Bwana? Ninaomba wazalishaji wa maono yangu waletwe kwa maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua kinywa chako umwambie Bwana akusaidie. Wale watu ambao wanahitaji.